Nani kuhusu kwenda kwenye muziki?
Lakini mume wangu si niruhusu mwenyewe amenunulia na saa.
We, nyamaza. Mimi nikuruhusu kwenda kwenye muziki? Ulisema wewe mnavaa sare mnamaliza nyumbani. Alafu sio mshamba kule ubwabwa. Ubwabwa unaje hapa ndani wewe? Kwenye muziki unafanya nini kule? Uje huruma na tumbo lako hilo. Wewe una akili kweli wewe mwanamke wewe? Wewe mwanamke wewe. Nilikosea kukuoa wewe mwanamke kwa sababu ni bado una starehe zako. Bado unafanya starehe zako wewe mwanamke.
Naomba nisamehe mume wangu.
Naomba nisamehe mume wangu, sirudi tena. Wewe ni mjinga wewe mwanamke wewe, una akili wewe. Hey, na una bahati wewe mwanamke. Una bahati leo mashetani yangu yapo ukinga huko. Una bahati sana mwanamke wewe. Ningekupiga wewe mwanamke, ningekupiga wewe mama wewe. Hey, hey. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa ndani hamna kutoka. Hakuna kutoka ndani, kaa ndani huko, kunya huko ndani, kojoa huko ndani, kila kitu. Marufuku hata hapa nje hapa. Kiona kituo cha polisi hapa uwanja huu. Hey, subiri huko, ingia ndani huko. Ingia ndani. Jinga mkubwa wewe. Nenda huko ndani. Na nikija hiyo dela nachoma moto ile. Hiyo dela hiyo nachoma moto. Si ndio sala hizo? Mziki utakusaidia nini wewe mwanamke? Umepagana na mziki wewe.
Shoga yangu yuko hapo kwenye kile kigodoro cha kwa Mnyamani. Tuliuaje mimi na shoga yangu hapa?
Yaani watu tumerudi makwetu saa 12 alfajiri.
Yaani kwa Mnyamani nzima tujue mimi na shoga yangu hapa.
Ah, he, he. Yaani unazidi tu kukonda Jasmine.
Yaani amekongoroka. Hivi Jasmine ukai kwenye kioo kajiangalia shoga yangu ulivyokongoroka.
Shoga zangu, subiri na nyinyi muolewe afu ndio mtazungumza maneno haya.
Anataka kuolewa nani? Mimi ndio sasa kabisa kama ndoa zenyewe ndio hivyo kupigwa. Kila siku hata sasa kuolewa mimi.
Hapo mimi mwenyewe hata sitaki. Jasmine zamani bana. Sasa hivi Jasmine uko kaa kikaratasi. Yaani hata upepo ukija hapa unaweza ukapepea ukaenda.
Shoga zangu, yani hamwezi amini. Natamani sana kwenda kwenye ngoma na nyinyi. Lakini kwanza ili tumbo na huyo bwana mkubwa hataki hata kusikia.
Sio kama sipendi hizo ngoma. Sijua sileti si ngoma za langu. Eh? Baba, kuna nini?
Ukipigwa unasema kama umeonewa. Endelea kufanya ujinga huo.
Bwana Side, ndio. Kibwana nimeona nikuite. Na jinsi ya kuita hapa, nataka nikwambie kuna kitu kimoja ambacho ni kwangu mimi siwezi nikaficha kama mwanaume. Lazima niongee ukweli na mwanaume mwenzangu nikwambie. Umeona? Naamini kwamba Jasmine ni mtu wako kwa sasa hivi na unaishi naye.
Ni mke wangu, Jasmine ni mke wangu wewe, mke wangu.
Ni mke wako. Sasa mimi nataka nikwambie ule ukweli ambao upo. Umeona? Na sitaki ufichike. Jasmine kabla ya kuwa naye wewe, alikuwa na mwanaume mmoja ambaye anaitwa Asmani, ni Mwarabu mmoja na Kailala hapo. Ilala. Umeona? Wameishiishi wenyewe, wameishiishi wakapigana chini. Sasa baada ya kutoka kwa Asmani, Jasmine nikaa nipo naye mimi. Sawa? Mimi nimekaa na Jasmine kwa kipindi fulani, sasa nikasikia kwamba ile atakuolewa. Kabla ya kuolewa Jasmine alikuwa na mimba wiki moja.
Unasemaje?
Kwa ina maana nataka nikwambie ukweli kama mwanaume mwenzangu, na sitaki nikufiche. Umeona? Kwa utaamua mwenyewe maamuzi yako. Kulea mimba ambayo sio yako au kuipotezea.
Unajua kaka, sijakuelewa. Alafu kitu kingine, unajua ni hatari sana kuwasema watu wawili waliooana kwamba uzungumze kwamba eti mimba ni ya kwako. Unajua yule ni mke wangu.
Bora nimekwambia ule ukweli ujue kwamba bana yule mwanamke yule mkeo ule uzito kwamba sio kwako wewe, ni wa kwangu mimi. Nina ushahidi wote kwa sababu tumekaa na tumeliongea swala. Sasa unaenda wapi? Oya.
Mimi ni mume wako. Nataka uniambie kweli, hii mimba ni ya nani? Naomba uniambie ukweli Jasmine. Ukiona mwanaume anaongea kuhusu hilo swala ujue manake ana uchungu moyoni. Naomba uniambie ukweli, hii mimba ni ya nani? Niambie ukweli wako.
Saidi, swala gani tunaongea swala moja hilo kila siku? Eh? Mimi humu ndani naishi na wewe, mimba ni ya nani sasa kama sio ya kwako? Swali unaniuliza hilo.
Sasa hata kama tunaishi, kwa nataka kuomba mimi niamini kwamba hiki kitu sio cha kwangu, si ndio? Kama tunaishi nisikuulize. Haya sio masuala ya kijinga nayokuuliza wewe mama. Haya nakuuliza mambo ya maana haya. Naomba uniambie ukweli, sitaki kugombana na wewe. Hii mimba ni ya nani?
Saidi, hii mimba ni ya kwako wewe mume wangu. Unanielewa? Nimechoka Saidi. Kila siku mimba mimba tu. Imeanza leo hii mimba?
Kwa hiyo ina maana marafiki zako wote wanavyoongea huko mtaani kwamba bwana unajua yule mke wako unaishi naye, ile mimba sio kwako, ni wajinga wale. Wala hawakujui marafiki zako, hawakujui wewe. Jasmine, sitaki ugomvi na wewe. Ipo siku nitapasua hiki kitumbo hiki. Hiki kitumbo nitapasua hiki. Sasa nasemaje? Sikia nikwambie kitu. Nikija baadaye niambie mimba ni nani? Juma, naomba nikwambie kitu kimoja. Nahitaji ukweli kutoka kwako. Siku zote katika hii dunia watu wote ni wazuri, ila sio wabaya. Na ubaya wa mtu huwa unakuja pale linapotokea jambo ambalo litamkasirisha na kumkwaza. Kiukweli maneno yako nimekaa usiku kucha na tafakari, sijaongea na mke wangu, nikasema mpaka nirudi kwako nikwambie na nijaribu kuuliza tena. Je, haya mambo uliyoongea na haya maneno ulioniambia yana ukweli? Hebu niambie wewe kama rafiki yangu, naomba niambie ukweli.
Acha nikwambie ukweli. Unajua mwanamke ambaye anatoa ujauzito kwake yani sio dhambi, sababu anajiokoa na tatizo ambalo anahisi kwake litampa faida au litamuondoa katika janga moja la kimaisha. Na yule mwanaume ambaye anatoa hela kumpa mwanamke, naye pia anahisi kama ameokoa ile tatizo, lakini inategemea. Mimi kama mimi binafsi, ndio maana nikamwambia Jasmine usitoe ujauzito, kwa sababu unajua nini maana ya mtoto na nini maana ya kuitwa baba. Ule ujauzito ni kwangu mimi, acha nikwambie ukweli.
Juma,
Isitoshe, okay, subiri. Ile mimba ni ya kwangu na nakuthibitishia hilo. Nenda kamwambia Jasmine, kamuulize kwamba unamfahamu Juma wa Gongo la Mboto, na mwambie anaishi Markaz, atakwambia.
Lakini bado narudi kwako Juma. Siku zote ulikuwa uko wapi kuniambia kitu kama hicho? Unajua Jasmine ni mke wangu, unahatarisha ndoa yangu, unafanya mimi na mke wangu tuwe na ugomvi mkubwa. Unamaanisha nini ndugu yangu? Alafu ukifikiria mimba ishakuwa kubwa. Eh? Kwa nini usiniambie kama ulikuwa unajua kila kitu? Kwa nini usiniambie mwanzo kabla na unajua kila kitu? Eh? Leo hii utafurahi mimi nikagombana na mke wangu? Mimi nilee mimba bosi wa kwangu? Nashukuru sana Juma.
Naambie shoga yangu.
Poa mpenzi, vipi?
Safi.
Hivi Jasmine, maisha ya shida kama utaishi mpaka lini?
Kwa nini unauliza hivyo?
Sasa nina ubuyu, nimekuja kukupa. Unamkumbuka yule Mwarabu ambaye alikuwa anakaa Ilala Sharif Shamba? Aliendaga Arusha kwenye mambo ya madini, aliendaga Mererani.
Yule ex wangu namkumbuka vizuri.
Ndiyo. Karudi shoga. Amerudi ni ana mijihela. Ukisikia mijihela ndo yule. Yaani Ilala siku hizi ni kunywa pombe kitu cha kawaida, kumwaga ofa kitu cha kawaida. Sasa shoga yangu, nataka nikwambie kitu. Unataka kubadilisha maisha? Toa mimba.
Hivi Salma, uko sawa kweli wewe? Unajua unachokizungumza? Sikia Salma, sawa eh? Wewe ni rafiki yangu, kupaswa kunishauri jinga unaonishauri. Si unanielewa? Mwambie huyo Mwarabu wako mimi ni mke wa mtu na ni mjamzito.